Yako jioni ya leo. Haleluya. Funika macho yako. Yesu, ninakuinua kwa sababu ni mwema tena ni mwaminifu. Katika utukufu wa jina lako na kuinua Simba wa kabila la Yuda kwa jioni hii, katika utukufu wako. Amen. Kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 23. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 23 ule mstari kuanzia 37 hadi 39. Biblia inasema hivi, nitasoma kipande kidogo tu. Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Bwana bariki neno lake. Ndani ya dakika chache tutakimbia haraka na tutaendelea na kipindi kingine. Amen. Biblia inasema, ee Yerusalemu, Yerusalemu. Maneno haya aliyazungumza Yesu, eiza anayanena Yesu kwa wakati huu na wakati ule na wakati ujao. Amen. Kwa sababu ujumbe huu utaendelea kuhubiriwa hadi siku anaporudi kulichukua kanisa. Anasema, ee Yerusalemu, Yerusalemu, unayewaua manabii waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kukukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga, lakini umekataa. Amen. Akasema, tazama naondoka na nyumba yenu imeachiwa ukiwa. Amen. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Kuna mahali Yesu alipohubiri sana, akahubiri, akahubiri, baadaye akaanza kutoa mausia ya kwamba umehubiriwa lakini umepingana na neno, umehubiriwa lakini umelisukumia mbali neno. Ndipo akasema, ni mara ngapi nimetaka kukukusanya, kwa sababu kusikia kwako injili sio mara ya kwanza. Kusikia kwako neno la Mungu sio mara ya kwanza. Amen. Sasa Biblia inasema ni mara ngapi nimekukusanya. Kwa lugha nyepesi, mara ngapi umetumiwa ujumbe? Na injili inapohubiriwa, unajua kuna vitu ambavyo ulitakiwa kuvichukia na kuna vitu ulitakiwa uvifurahie. Amen. Lifurahie neno likusaidie, lakini kama utalichukia neno, unajua neno hutakunja uso. Neno maana yake unapoishi kwenye dhambi, maana yake umelikataa, na kwa sababu umelikataa, adhabu yake ni mbaya. Ni heri ufungwe kifungo cha maisha jela kuliko kifungo cha kwenye ziwa la moto. Mnayemsema ana huruma ndo mbaya. Ni heri ukutane na mwanajeshi, ni heri ukutane na polisi. Siku Yesu anarudi, ukweli hali itakuwa mbaya, kizunguzungu na mambo yatageuka. Ndio maana nakushauri jioni ya leo, hata kama kwa gharama yoyote, madamu Yesu amekubembeleza. Mtu akijua kubembeleza anajua kuzira, anajua kukataa. Kuna siku utakataliwa wakati kanisa linaondoka. Leo mnaona kama ni gharama kujitunza. Ni heri ukagharamia kujitunza kuliko kupotea maisha yako yote. Hakuna kitu kibaya alichokiandaa Mungu baada ya maisha haya. Ndio maana Yesu anasema, ni mara ngapi nimekubembeleza, mara ngapi nimekuvuta uvutiki, mara ngapi umehubiriwa ubadiliki, mara ngapi umekemewa huwezi kuacha dhambi, ila mtajutia mbele ya safari.
Fariji. Ukweli wa nyakati hizi, ukijaliwa kuhubiri, hubiri kama mwenda wazimu. Hata ukitafutiwa majina, utafutiwa majina ya kichaa, mwenda wazimu, haelewi, hana akili, yote yawe sawa, ila lihubiri neno kwenye kizazi kibaya hiki. Hali ni mbaya. Leo hii sitegemei kwamba kilikuwa ni kipindi cha mahubiri ya kufariji. Ndio maana pepo la uzinzi linatafuna tu kanisani, linatafuna mara ngapi, mara ngapi, mara ngapi? Dhambi iko kutafuna hapa. Hata kama Yesu anarudi leo, asilimia kubwa ni makopo hapa, hakuna chochote. Sisi ni kelele tu, kwa sababu unapohubiriwa habari za neno la Mungu, kubali kubadilika, kubali kuokoka, kubali kuacha dhambi, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwenye kipindi hiki umekwepa pazuri, utapagharamia baadaye, utapatamani, hutapaona. Wewe hujaona kizazi hiki, watu wamejaa kujitetea, na ndio maana hata ndoa zote zimelegea, kwa sababu kinachotembea pale ni kubembelezana, ni kubembelezana, ni kubembelezana. Wewe angalia wanawake ambao wako kuhangaika, wanaume wanahangaika, wanawake wanahangaika, lakini nakueleza, ukija mikononi mwa Yesu iko nguvu ya kukubadilisha. Mnayumba kwa sababu hamna nguvu, mnayumba kwa sababu hamna mwelekeo. Chochote kisicho na mwelekeo. Amen. Mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mara ngapi amehitaji maisha yako? Watu wanaendelea kuharibika, wanaendelea kuharibika. Ni nyakati za mwisho. Mara ngapi amekukusanya? Mara ngapi umehubiriwa? Baada ya kubadilika ndio unaharibika, baada ya kuokoka ndio unapotea. Njooni kwa Yesu, ni pumziko pekee. Kwa sababu kizazi hiki kinasumbuliwa na jambo hili. Mnasumbuliwa na pesa, mnasumbuliwa na zinaa. Zinaa iko kutafuna, iko kutafuna. Hata ukiangalia asilimia kubwa, kizazi kimejaa uzinzi. Watu ni wachafu, watu wameoza. Kwa nje wamenenepa, ndani wameoza. Mara ngapi umebembelezwa? Mara ngapi umehubiriwa? Mara ngapi umekemewa? Lakini huwezi kubadilika. Na shetani amewaharibu kwenye uzinzi. Uzinzi uko kuwaramba, uzinzi uko kuwatafuna. Mara ngapi umehubiriwa? Hauwezi kubadilika. Badilika jioni ya leo, badilika jioni ya leo, badilika jioni ya leo, badilika jioni ya leo. Kizazi. Ndio maana Yesu akasema, njooni, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, mumelemewa, mumezidiwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, upate faraja, upate pumziko, upate furaha, upate amani. Kubali kuokoka, kubali kuachana na dhambi. Narudia kusema, narudia kusema, unayeharibika haribika, toka, nenda na uchafu wako. Unahitaji kuokoka, okoka. Unayetaka kujitunza, jitunze. Unayeharibika, haribika. Tumechoka na faraja za makanisani. Mwanangu, najua Mungu ni mwenye rehema, lakini Mungu ni wa hivyo hivyo. Mungu ni mwenye huruma. Unajua kama sisi lazima tuwalinde watu kwa namna. Nataka niwaeleze hivi, tukiwahubiria mahubiri rojorojo, hata si wenyewe mbinguni hatuendi. Mimi nakueleza, hatutoboi.
Huwezi kufaulu hadi uweze. Usifanye mchezo. Ndio maana Yesu anasema njoni kwangu. Amen. Mara ngapi nimekukusanya? Vibinti vinavumilia, vinavumilia. Kikikuta kimechelewa kuolewa hicho nduu chini, mwanaume juu, baadaye mimba, alafu bahati mbaya mkiingia mbinguni. Narudia, narudia. Alafu hata hivyo wanavyosema ni bahati mbaya. Yesu ametangulia kukubembeleza, umekaidi, na kwa sababu umekaidi, amesema mara ngapi nimekubembeleza, mara ngapi nimekutumia watumishi, mara ngapi nimetuma ujumbe wangu, lakini umekataa. Leo ulivyokataa, mimba ya dhambi inatunga, alafu baadaye unarudi kanisani, wanasema Mungu ni mwenye rehema. Kama kazi ya Mungu iko hivyo, haina maana ya kuhubiri. Yaani kama mnafanya malaya na mnaingia kanisani na huku mnasali na kutoa mafungu ya 10, sikia, nataka nitoe maonyo. Mtapokelea mikononi mafungu ya 10 yatatokea kwenye haja ndogo. Twende mbele ya safari. Maonyo ni bora, ni bora ukakemewa, ukaonywa, ukachukiwa, lakini nakueleza yoyote anayehubiri injili kali, pamoja na kusema watu wanasema God hatumtaki, ndo ninayependwa kuliko wote kwa mji huu. Leo hata ningekufa Kiwira hii, utaona hata mke wangu hatajulikana ni yupi, wakati kila mmoja anajitupa. Ukweli unakumbukwa baada ya yule aliyeusema kuaga. Na ndio maana lazima uitumie nafasi. Mara ngapi umebembelezwa? Mara ngapi umehubiriwa? Mara ngapi umeonywa? Mara ngapi umekemewa? Kuna mibaba mingi hapa ina wanawake wawili, nyumba ya kwanza na nyumba ndogo. Kanisani anaenda kama kawaida, na uongozi juu. Kipofu wewe. Kazi ya Mungu haihitaji sapoti. Kazi ya Mungu ni hiari. Ukihitaji kuharibika, haribika. Ukitaka kujitunza, jitunze. Wewe hadi watu ndani ya kanisa na hata huyu anaoa huyu. Akitoka Pentecost Holiness anaingia Pentecost Kalvari. Alafu na yule anajua amempokea tu. Mkiingia mbinguni na kichaa cha malaya, hamtoboi. Mtakukinda bana. Kizazi kionywe. Kizazi kionywe. Mumefanikiwa kuficha hela, mumefanikiwa kutunza pesa, mumeshindwa kutunza uchi wenu. Wachafu nyie. Watu wako kwenye ndoa lakini ni malaya, usifanye mchezo. Wameweka kijiti hapa, umalaya mtindo moja. Kipindi anataka azae na mume wake, anatoa kijiti, atembei na hawara, anatembea na mume wake tu ili itoke picha ya mtoto. Mukipona kizazi chenye elimu ya dunia, elimu ya mbingu itawakamata na mtakamatika. Kizazi cha wenda wazimu, kizazi cha zinaa, kizazi cha wenye mapepo. Okoka, tubu madhambi yako, mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatuhitaji kizazi kichafu, tunahitaji watu walio safi, tunahitaji waliojitunza,